Kikosi cha Yanga juzi usiku kilikuwa uwanjani kumalizana na Azam katika mechi ya Ligi Kuu Bara, huku sakata la kiungo Feisal Salum Fei Toto lilizidi kuwa gumzo kutokana na upande zote mbili kuwekeana ugumu wa kulimaliza kiaina kabla ya kufikishana mbele za mamlaka za soka. Fei alitangaza kuvunja mkataba na Yanga kwa kutumia kipengele kinachompa nafasi ya kurejesha fedha za usajili na mishahara ya miezi mitatu shilingi milioni 112 ili kumpa nafasi ya kutua Azam FC anayohusishwa nayo, ila mabosi wa Yanga wamemgomea. Yanga imesisitiza Fei ni mali yao hadi Mei 30, 2024 mkataba huo utakapomalizika, na tayari zimerejesha fedha zilizowekwa na kiungo huyo, huku wakiendelea kumbembeleza asaini mkataba mpya wa kumwahidi kumboresha mshahara wake kutoka shilingi milioni 4 hadi milioni 20. Habari kutoka kwa mtu wa karibu wa Fei, Yanga imekuwa ikimtumia msemaji wa klabu hiyo aliyefungiwa Haji Manara kumlainisha kiungo huyo, huku baadhi ya vigogo kutoka serikalini wakishindana kumtwangia simu kwa nia ya kumtaka abadili mawazo. Kuna vigogo kadhaa kutoka serikali za Jamhuri ya Muungano na ile ya Zanzibar wanampigia simu ili kuweka mambo sawa, lakini jamaa ameamua kusimamia msimamo wake, kwani tayari moyo umehama, anataka kwenda anakokutaka, kilisema chanzo hicho na kuongeza, kuna wakati alizikwepa baadhi ya simu kwani nyingine zilikuwa kama vitisho kwake, mbali na barua iliyoandikwa na Yanga wakitaka ajibu na kuridhia kukaa mezani kuweka mambo sawa, japo msimamo wake ni kuihama Yanga. Chanzo hicho kiliongeza moyo wa Fei kwa sasa amehama Yanga na anahitaji kuanza maisha mapya, huku posti za wadau na ufafanuzi wa kitendo cha kuvunja mkataba kumweka katika wakati mgumu, kwani baadhi wanamshambulia na wengine kumuunga mkono. Hata mwenyewe anakiri haikuwa uamuzi mwepesi kwake, lakini aliwaza mbali, hajasoma na soka ndio kila kitu kwake, hivyo anatamani kipaji chake kiendane na maisha yake bora ya baadaye. Ndio maana ameamua kuikomalia Yanga iachane naye. Chanzo hicho kilichoomba kuhifadhiwa jina kilisema na kuongeza, ni ngumu kurudisha moyo Yanga ikichelewa kuona hitaji lake, sio kwa ubaya, bali anafikiria zaidi maisha yake ya kesho, hivyo simuoni kama kuna namna yoyote ile ya kubadili uamuzi huo. Chanzo hicho kilithibitishwa kuwa star huyo tayari amemwagia wino wa kuitumikia timu yake mpya ambayo haikutaka kuwekwa waziwazi ni timu gani. Kiliongeza nyota huyo amewekwa chini ya ulinzi kuhakikisha usalama wake na anatamani kuona anatuliza akili yake kwa kinachoendelea baada ya kuvunja mkataba na kutaka kuanza maisha mengine. Mtangazaji wako Aritha Mzirai kutoka Vido TV.